Hii ni nchi ya Tanzania na tumeungana, basi kwa kile ambacho tunapaswa kugawana tunakifanyia kwa pamoja. Ni imani yetu Zanzibar na Tanzania kwa ujumla inaenda kubadilika.
Chama cha Mapinduzi Zanzibar kimeelezea kuridhishwa na utendaji wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikiwa ni pamoja na kudhibiti vitendo vya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma. Akizungumza na waandishi wa habari huko ofisi kuu ya CCM Kisiwandui mjini Zanzibar, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa CCM, mjumbe wa Kamati Kuu Taifa Leila Burhani Ngozi amesema katika kipindi cha mwaka mmoja Dr. Mwinyi ameongoza kwa ufanisi mkubwa na kusimamia uchumi kwa kudhibiti mianya ya rushwa na upotevu wa fedha katika taasisi mbalimbali za umma.
Ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, tunaona kabisa katika suala la kudumisha amani, umoja na mshikamano na kuwaunganisha wananchi, haya mafanikio yote tunayoyaona leo hii ndio msingi haswa wa kila kitu. Na kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais alifanya jitihada hizo pale tu baada ya uchaguzi kumalizika na yeye kutangazwa kuwa mshindi. Na tunajua haikuwa rahisi, lakini inaonyesha Mheshimiwa Rais ni mtu mwenye ushawishi mkubwa na hatimaye alifanikiwa kuunda serikali ya umoja wa kimataifa. Tunampongeza sana, na ndio maana leo tunapoelekea kutimiza mwaka huu mmoja wa uongozi wake tunaona kabisa tukiwa na amani na tuko na utulivu, na ndio maana mambo yanafanyaje, yanafanyika.
Akitaja mafanikio hayo, Leila amesema Dr. Mwinyi ametoa fursa mbalimbali za wawekezaji wa kimataifa kuja kuwekeza nchini, kujenga hoteli na viwanda ili wananchi wapate ajira na kukuza uchumi wa Zanzibar.
Tunamshuhudia Mheshimiwa Rais, kumekuwa na wimbi kubwa la uwekezaji nchini tokea aingie madarakani, kwa sababu wanafurahishwa na sera zake. Tumeona uwekezaji wa mawe ya majiwe ya msingi na uzinduzi wa baadhi ya miradi mbalimbali. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, tokea tarehe 1 mpaka leo tarehe 3 ambayo tumemaliza huko mkoa wa Kusini, tumeshuhudia sisi wenyewe wawekezaji wakubwa kubwa wameenda kuwekeza katika hoteli zenye fedha nyingi sana, na hiyo yote inakwenda kutuletea ajira katika vijana wetu. Kama tunavyofahamu, ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi tumeahidi kwamba tutakuwa na ajira takriban 300,000. Ajira hizo zitakuwa nyinginezo zilizokuwa rasmi na ambazo haziko rasmi. Na tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akizindua au akiweka majiwe ya msingi, alikuwa anashauri au anahamasisha vijana wa eneo husika ndio wakapatiwe nini? Ajira.
Katika kipindi hicho cha uongozi wake, Dr. Mwinyi amekemea vitendo vya madawa ya kulevya na kupinga vitendo vya udhalilishaji kwa kujenga mahakama maalumu ili kupatiwa hukumu ya haraka kwa watendaji wa vitendo hivyo nchini.
Imarisha mapambano dhidi ya udhalilishaji kwa kubadilisha sheria za watuhumiwa kutokupewa dhamana, kuanzisha mahakama ya watoto. Tumeona na tunampongeza Chama cha Mapinduzi. Juzi tu hapa tumemuona amemteua DPP mwanamke pamoja na yule dada naibu wake, kwamba tunaona kabisa hili swala la udhalilishaji jinsi alivyolichukua, wanawake wale wakiamua hasa wataenda kufanya kazi nzuri, yale yote yaliyodhamiriwa kwenda kutoa dhamana na kuzifanyia kesi hizi ziende vizuri, nafikiri hilo litaenda. Tunampongeza sana.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametimiza mwaka mmoja tangu aingie madarakani Novemba 3, 2020. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.